Njoo kutoka Rwanda, kokote uliko njoo mbele. Aha. Njoo kokote uliko kutoka Rwanda. Noela na wenzako njooni. Yote unatoka Rwanda, tafadhali njoo mbele. Unatoka Rwanda njoo mbele, wanakuja hao. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Endelea kuja. Unatoka Rwanda njoo. Unatoka Rwanda njoo. Endelea kuja. Endelea kuja. Kutoka Kigali. Aha. Asante sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Amina. Karibu sana. Asante sana. Sasa tuketi. All the way from Rwanda, Noela tunawasiliana sana kwa YouTube kama alivyosema mwanzoni. Ni mfuatiliaji mzuri akiwa Kigali sana muda mrefu. Amekata shauri kwenye kongamano akasema lazima niende. Tangu anatoka tunawasiliana. Namuelekeza njia, amekuwa maboda, tunawasiliana. Wamepambana mpaka kufika hapa, wamepambana sana. Hebu zungumza mwanangu, nikusikie.
Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kuwa niko hapa. Nashukuru Mungu sana. Mungu namshukuru asikie kwenye yuko mbinguni. Nilikuwa na kiwi mingi miaka karibu tano. Lakini sikuwa najua Karagwe ni wapi. Lakini nashukuru Mungu sana. Yote yamepita kwa huyu.
Sawa.
Huyu nilikuwa namwambia kila siku nataka nije Kanani. Namuonesha mchungaji huyu, tizama huyu mchungaji. Juu mimi nilikuwa nakufuatilia maombi, ukisema ika na ika, ukisema shimama na shimama, manake ukisema piga makofi na piga makofi. Kila kitu. Kila kitu ukisema mimi nashinda ndani. Takamata masaa na masaa. Lakini siku moja, lakini simu ikapotea, wakaniiba, nikawa na kukosa kidogo. Juu sikukumbuka, sijui kama ni shetani, nikashindwa jina. Lakini sijui si nilipepoa tena nikakupata. Huyu anaishi Dubai. Namwambia kila siku njoo. Ananiambia lakini mama, mbona naona wachungaji ni wengi? Namwambia tizama kwenye YouTube. Eti naona wengi, naona wa maji, naona wenyewe wanafanya miujiza. Namwambia tizama huyu. Ananiambia mimi ndakuja, nikija tutaenda, tutaenda. Tutaenda na tutafika. Nikamwomba Mungu, nikaona anakuja, na pale pale pakapita shetani akatia tu kama kutusahawisha. Palikuwa yangine mambo tuko nayo, yangine ya mashida, tukaingia mwa yale mashida mingi. Lakini nilikia kuona, mimi nawaambia nilikuja hapa sikuwa najua hata kama semi na mchungaji njoo ameniambia. Mimi sana muita namwambia mimi nakuja saa hii. Huyu njoo amesema twende. Aliamka asubuhi, hatuna hiyo program, akasema twende, twende. Nikasema, nikaanza kwanza sasa tajua Karagwe ni wapi? Kumuita mchungaji eti mmechelewa. Nikasema tunachelewa na nini? Kumbe pako semina. Njoo nikamwambia sasa unasikia pako semina, twende mbio. Njoo tulishika safari paka nikasahau karatasi. Nafika njiani na ilikuwa kwenye begi, nikatafuta nikakosa, nikajiuliza hii imetoka aje? Nikashika tena magarama kurudi nyuma. Lakini bahati yote nikaipata, tukafika kwenye boda, napo pakaja misukosuko ingine. Eti mnaenda kuomba aje? Kwa nini hamkuomba Rwanda? Mnaenda kanisa aje? Nikasema tunaenda kwenye semina, tunaenda eti kaeni pale. Na ndio maana tulichelewa kidogo. Ule baba akafasa mwenye ananikasirikia, akaanza kuniambia ngine maneno. Nikasema sasa mimi nakwambilisha ukweli, nikwambie uongo? Anakuwa anamuita huyu yepe, kama ukusemesha ukweli hamtapita hapa. Kanisa kule Kigali siziko, mnakuja hapa Tanzania kanisaje? Lakini tukaingia kwenye maombi juu najua ibilisi Na nafuatiliaga hapa, wenyewe wamefika hapa, unakuta eti oh, gari zimeharibika, na nafataga maneno yote. Tukaingia kwenye maombi pale pale kuboda, lakini Mungu akatusaidia. Tukaona ule baba tu anatuita, tukapita. Tunamshukuru Mungu sasa. Tunamshukuru Mungu. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Na nafurahi sana fika hapa. Na kuaga na tatizo ya pressure. Niliona kisi nakimbia na tunafanya mazoezi nikaweza. Nikasema na yengine matatizo ya tai. Kwanza yameisha isha kwa jina la Yesu. Yameisha, yameisha, yameisha. Na sisi tutaomba sana tufungue Kanani Kigali. Njoo hayo sasa.
Haleluya, asante sana. Haleluya. Unaweza kusema neno moja? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siwezi kutoka hapa sijaongea kitu. Namshukuru Mungu sana kunifikisha hapa. Kweli alikuwa ananitumia kila siku nikiwa kule Dubai, ananitumia kuangalia mtumishi wa Mungu, lakini naangalia naona sielewa. Lakini juzi sana nimekuwa amenipigia simu, nimekuwa nimeenda shule. Nikasema mbone kuna maexam hivi na hivi, nitaachana nazo nikuje huku. Lakini nashukuru Mungu tangu nimefika jana, kawaida nilikuwa nalala masaa kama ni mingi ni masaa 3 ama 2 kwa siku, lakini jana nimelala vizuri nikasinzia. Namshukuru sana Mungu. Sawa, asante.
Subiri hapo. Nitawaombea leo. Jamani, leo naenda kuwaombea. Mtalala kama watoto wadogo, mtakula msivyowahi kula, sijui na madonda ya tumbo yatapotea hapa. Uchawi wote uliowekewa tunaupiga. Yes, zungumza.
Haleluya. Mimi nazungumza Kinyarwanda.
Okay, sawa, vuga.
Mazina nitwa Cyiza, nanjye naje hano meze nabi, nari ndwaye amaguru,
Zungumza kwa sauti, toa sauti.
nari ndwaye amaguru, numva nyine harimo amadimoni agendamo, nkumva nanga hose n'ububabare, ububabare bwinshi, ahantu hose ibice by'umubiri ibintu bigendamo.
Wanasikia hao.
Ariko rero wakomeje gusenga numva biragabanuka.
Makofi, hebu tafsiri. Tafsiri hapo.
Anasema eti wakati alikuwa kwao alikuwa anaumwa mikono fasi yote, anaumwa, hajielewi ni vitu gani, miguu inauma, mikono inauma, fasi yote, fasi ya maungano vinatembea, lakini sana fika hapa yote yamepona.
Vitu vinatembea. Asante sana. Yesu anaweza wezi. Nitawaombea. Kutoka Burundi njoo mbele. Karibu hapo. Karibu sana. Amen. Asante sana. Haya, asante. Unatokea sehemu gani bwana?
Sehemu Ngara Giteranyi.
Angalia. Giterani.
Giteranyi.
Huo unatuangalia kwa YouTube, umealikwa na mtu.
Sijui lugha ya Kiswahili.
Okay, vugo Mchirundi.
Mana ishimwe. Mana ishimwe. Ndabahaye mwiriwe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nanje ndanezerewe kuba ndi hano mw'iri shengero rya Robert. Mana ishimwe cyane. Nashitse hano muchungaji wa Rwanda FM, niwe nkumbure yanyerekereje muga, ariko twasengera mu ishengero riri Rwanda FM. Ndashima Imana yo mu ijuru kuba ndi hano. Aha ndahaboneye ukuboko kw'Imana. Imana ishimwe cyane. Aha ndahaboneye ukuboko kw'Imana.
Nanezerewe nuko mbona ishengero nk'iri, mbona umuvyeyi arongoye ishengero, nanezerewe cyane n'ivyo igitangaza gikomeye. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Jewe iyo giteranyi mupokane nari mutumishi, ariko naganye nzino Karagwe, nari mu iryo shengero, ariko nkamara imyaka 4 numva mbabara amaguru. Mana ishimwe cyane. Ku munsi wa mbere uwo mwita Jumatatu, niho nagenda mu rushaka kwa Patrick aze kushira ku gipimo. Amaguru yari yambereye ndase, ni ukuvuga ko mu kuryama umudamu yagorora ukuguru nkaryama uku meze uku. Hamwe n'ibyo nagujije isimu yanje mupya nari naguze 25 kugira ngo ndabe yuko notora mitende mu maguru. Ariko hamwe n'ibyo narabuze amahera yo kucangura imiti kugira ngo mbandanye numva ko ubuzima bwogenda. Hamwe n'ibyo Patrick arambwira ati wewe ugwaye imitsi, icyo mwita imisipa. Arambwira ati ni kuzana 50,000 kugira ngo tuguhe ibidongi. Mana ishimwe, Mana ishimwe, Mana ishimwe. Bene data shengero ry'Imana, bene data shengero ry'Imana, numva mfise ibyishimo cyane, numva mfise ibyishimo cyane. Ndashimiye iri shengero rya Robert. Mana ishimwe cyane, ndashimiye Imana yo mu ijuru. Mana ishimwe cyane. Umubyeyi Patrick mbuze amafaranga yo kugura ibidongi, abwira umwigeme wiwe umwisike acana ibi bidongi ibi. Ibi bidongi nakuye ku bidongi 5, nkuye ku bidongi 5 ndiko ndaza mw'iri shengero, ndavuga ati je ndafise ukwizera, ngira ukwizera, ibi bidongi 5 sishoboye kubifata ngo ndabinwe. Imana yo mu ijuru irashoboye kunkiza. Imana ishimwe cyane. Maze gushika ngaha ibi bidongi sinabinyoye. Bariko barafasha badusengera ngaha abagwaye, nanje naraje mbabara mu maguru, nari nicaye mu isehemu ya hariya ukuguru ntagorora, ariko maze gushika ngaha basengera naciye numva ibi, naciye numva mfise nonokewe mu mubiri cyane, nonokewe mu maguru. Ubu niko nashima Imana, niko nashima Imana, niko nashima Imana. Haleluya, haleluya, Mana ishimwe cyane.
Asante.
Ndanezerewe rero bene data bakundwa b'Imana.
Amen.
Nzoza gushiga intahe hariya, ndafise umudamu n'abana, ubu ndashoboye kubashigira intahe ko Imana yankijije.
Amina. Amina.
Imana ishimwe cyane.
Amina. Urakoze cyane.
Amen, amen.
Amen. Makofi na vigelegele. Jamani, ngoja kidogo. Ngoja. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Tutafsirie bwana. Kuna watu wanaangalia hapa. Tutafsirie.
Anasema kwamba kwa majina anaitwa Habonimana Evariste kutoka Burundi kule wilaya ya Giteranyi. Amekuja hapa akiwa anaumwa sana magonjwa ya miguu, alikuwa hawezi kutembea, anapokaa mpaka anyoshe miguu na kulala alikuwa ananyosha miguu. Alienda hospitali wakampa vidonge kama ambavyo mmeviona amewaonyesha.
Lakini baada ya kujua kwamba hapa kuna maombezi, alisema vidonge hivi sitarudia kuvitumia. Alipofika katika maombi haya jana, wakaanza maombi, alipoombewa maumivu ya miguu hajarudi kuyasikia tena, na amepona kabisa, na amesema ni mzima na vidonge hatarudia kuvitumia tena. Anasema atakapotoka mahali hapa akafika kule Burundi atashuhudia watu wengi na wao waje hapa kuombewa wapate miujiza.
Asante, asante, asante. Tunaendelea na maombi. Yesu anaweza hawezi? Yesu anaweza hawezi?